Tena kwa katika uchambuzi wa sports, na kama kawaida tuko naye mchambuzi wa sports aka Bravin Manaj, na sijui leo ametuandalia nini haswa. Kuna leo game kati ya mwana Liverpool na mwana Arsenal. Sijui kama wewe mchambuzi wa sports leo umetuandalia aje mwenzangu?
Hongera sana mwenzangu mwanasport, mi kama Bravin aka Manaji, mchambuzi wa sport. Jana nilikuwa nawe studio hapo hapo tukaongea mambo ya game ya mwana Manchester United, mwana Burnley na mwana Man City na hiyo ingine.
Yeah. Burnley. Zote ziliingiana.
Game ziliingiana vizuri.
Yeah.
Leo niko uchambuzi wangu nimekuja kuandalia mambo na mwana Liverpool na mwana Arsenal.
Arsenal.
Mwana Liverpool yuko nyumbani, atafeel ako home.
Yeah.
Mwana Arsenal anakuja kumtembelea mwana Liverpool. Game ni mzuri, 90 minutes naamua. Game tactics za ball zote, game iko sawa, nikiangalia Arteta coaches yako sawa, nikiangalia Klopp yuko sawa.
Yeah.
Game zinachezwa. Lakini ukiangalia juzi the way tumecheza Premier mwana Arsenal na mwana Liverpool, the way nilikwambia mwenzangu, mwana Arsenal anaweza kuja akikuja amekuja ushindi.
Yeah.
Akampiga mwana Liverpool bao ya kwanza na akakuja akarelax. Mwana Liverpool akaequalize hiyo bao na akampiga bao nyingine mbili.
Yeah.
Sasa kwa leo mwana mwenzangu, kama mimi vile nimekuletea uchambuzi wangu wa sport leo.
Yeah.
Game ya leo kati ya mwana Liverpool na mwana Arsenal, hiyo game ni ngumu sana kwa uchambuzi wangu leo.
Arsenal. Yeah. Haswa sasa utatuambia aje? Huwezi kuwa kama wewe mchambuzi wa sports, lazima tujue ukweli, lazima tuambie hata kama ni ngumu, lakini lazima ufikirie. Juu last uliona mwana Arsenal alikuja akakuja akaanza vizuri akampiga mwana Liverpool bao moja, akakuja akatulia, unaona? Mwana Liverpool akachukua pointi tatu. Sijui leo nataka kutuambia ni gani anaweza shinda leo.
Upande wangu ni kwa mafikirio zangu na atimamu zangu za mpira, tiktak zangu za mpira, nakwambia mwana Liverpool yuko nyumbani na atafeel ako nyumbani.
Yeah.
Kumwalika mwenzake mwana Liverpool, mwana Arsenal. Mwana Arsenal yuko sawa. Arsenal angalia nyuma wako sawa, mbele wako sawa. Kuna Pepe pale, kuna pale Saka, alakuja kupata Aubameyang.
Yeah.
Hao watu wote wako strong na wanakimbia. Lacazette.
Yeah.
Kama last umeona Lacazette amefanya blanks mingi sana.
Yeah, aliuza sana.
Aliuza sana.
Yeah.
Anabaki yeye na gola, anapiga na anatoa nje mpira.
Yeah.
Lakini sasa ile makosa alifanya, I think atarekebisha hiyo makosa.
Yeah.
Ndio maana nakwambia tiktak zangu za mpira leo.
Yeah.
Game ya leo kusema mwana Arsenal atapigwa na mwana Liverpool kirahisi sio rahisi.
Ni ngumu. Sio rahisi. Jua ataku yeah.
Game ni ngumu. 90 minutes itaamua.
Anaweza mwana Arsenal anaweza kuja kama amerekebisha, si ndio?
Atakuja kama amerekebisha game.
Unajua Klopp naye anaweza kuja aseme ah, huyu nimemzoea tena nitampiga tu na atulie. So huoni ama utaona aje mwana Liverpool atapanga aje kikosi yake so that anaweza endelea kushinda.
Mwana Liverpool ako sawa, ni yule mwana Liverpool tunamjua yule yule tu. Mwana Liverpool anakujanga akisema amekuja mshindi, hajakuja kucheza na mtu.
Yeah. Yeah.
Tukiangalia kama ile last season mwana Liverpool ameenda long for unbeaten. Na huyo mtu anakuanga ako 100% anasema anakuja kucheza ball na anakuja kushinda ball.
Yeah. Yeah. Yeah.
So ukinitaka kuniambia mwana Arsenal atakumnyamazisha mwana Liverpool nyumbani ni ngumu.
Yani ni ngumu. Yeah.
Hiyo game inaweza kuwa mwana Liverpool kichwa ama ni draw.
Ama draw.
Game ya leo.
So anaweza shinda kwa mabao kama ngapi? Kama anaweza shinda ama wa draw.
Upande yangu kwa leo naona kama mwana Liverpool anaweza shinda mabao 2-0 ama mabao 3-1 kama ile ile tu.
Yeah. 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 Ama wafungaji ama hawezi jua wafungaji kama
Wafungaji kama mi najua tu tiktak zangu kama Sadio Mane yuko hapa ni mwepesi anaweza funga, kuna Sadio, kuna Mohamed Salah na kuna Firmino kama ataanza game.
Yeah. Yeah.
Hawezi kosa kufunga. Kuna Eve, hata kuna Gomez.
Yeah. Yeah.
Ni wale watu wepesi. Ni mtu ako na tiktak za mpira, anajua nikipata chance siwezi poteza, nikipoteza nitajilaumu mwenyewe.
Yeah. Na sasa unajua mimi kama mwana Arsenal najua sitakubali pigwa tena. Unajua last ni vile tu uliona tu some mistakes ndio tulifanya. Na alikuwa some chances ya kufunga mabao lakini akashindwa. Uone hatuwezi kubali tena my friend kupigwa.
Lacazette kukubali mtakata kukubali because ya nini? Unaona kama season yangu hii mpira la yenye tumecheza last year mwana Arsenal na mwana Liverpool.
Yeah.
Nyinyi wana Arsenal mlikuwa sawa, mliprocess ball na mlicheza vizuri.
Yeah.
Game ilikuwa yani sure bet mwana Arsenal ashinde game.
Yeah.
Lakini kuna ile ndio nilikwambia kuna ile ujinga Arsenal anakuja nao. Mwana Arsenal anakuja na ujinga fulani.
Yeah. Yeah.
Akishapiga mtu bao ya kwanza anarudi kujisahau kabisa.
Yeah.
Ukishajisahau kwa mtu kama mwana Liverpool, kwa mtu kama mwana Manchester, kwa mtu kama mwana Chelsea, unakuanga unafanya ile kazi hakuna.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona ukisha mwana Manchester ukimpiga bao la kwanza, bao la pili na bao la tatu, usifikiri umemshinda.
Yeah. Yeah.
Lazima ujue huyu ni mwana Manchester, atakuja kufanya nini next.
Yeah. Yeah.
So marekebisho yangu mwana Liverpool na mwana Arsenal, kwangu tiktak zangu mimi naona nikimpea mwana Liverpool mwenzangu.
Tena unampea mwana Liverpool.
Nampea mwana Liverpool kichwa.
So kama sisi kama wawekezaji utatusaidia tu tuchukue pesa yetu angalau tuwekee tu Liverpool atashinda, si ndio?
Game yangu ya leo kama mimi mtatizo wa soka naambia mwana Liverpool atashinda mabao 3-0 ama mabao 2-0.
Yeah. Sawa, asante sana.
Mungu awabariki.